Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga sasa anasema hata wasaliti Wakenya atakapotoa uamuzi wake kuhusu ushirikiano wake na serikali ya Rais William Ruto baada ya azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Afrika AUC kuzimwa. Odinga anatarajiwa kutoa mwelekeo wake hapo kesho kwenye mkutano wa kuadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM huko kaunti ya Busia, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Anapoelekea kwenye kilele cha uamuzi wake kuhusu ushirikiano rasmi wa chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza, kinara wa ODM Raila Odinga anasema atafanya uamuzi wake bila kuwasaliti wafuasi wake wengi ambao wanangoja mwelekeo kwenye njia panda.
We are not going to betray our people in whatever we do. What we do must be something that is done in the best interest of the people of Kenya.
Odinga akisema uamuzi wake utaongozwa na maoni kutoka kwa wafuasi wake.
This mission is a consultative mission. I'm moving around the country to consult our people. I've listened very carefully to views that have been expressed by those who are here. And I can say that these people have given me a carte blanche. That is a blank check. I can write an amount on it.
Na anapopasha misuli moto kabla ya kuamua mustakabali wa ODM katika harakati za kuhalalisha ndoa yake na serikali, Odinga alirusha makombora kadhaa dhidi ya mpango wa serikali wa kutoa afya nafuu kwa Wakenya SHA.
The government is trying to introduce this, what they call SHA. It is not working. But I know that there are countries where this system is working. If it is properly implemented, it will be a game changer in our society.
Haya yanajiri huku maandalizi yakifikia dakika ya lala salama katika shule ya msingi ya Bukiri, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, ambapo sherehe hii ya kuadhimisha miaka 20 ya ODM itafanyika hapo kesho Ijumaa. Odinga akitarajiwa kukabidhiwa rasmi mikoba ya uongozi wa ODM, kamati kuu ya usimamizi ya chama ikiendelea na mikakati ya kumrejeshea madaraka ya chama Raila, ambaye aliachia ngazi takriban mwaka mmoja uliopita alipoingia kwenye sakasaka ya wadhifa wa mwenyekiti wa AUC. Emmanuel To, runinga ya Citizen.